Moja kwa moja kutoka London, hii ni idhaa ya Kiswahili ya BBC. Zaidi ya watu milioni 9 duniani wameambukizwa virusi vya korona, huku kasi ikiongezeka hasa katika eneo la Amerika ya Kusini. Je, hospitali za India zinakabiliana vipi na wagonjwa wa COVID-19? Tumepata nafasi ya kuona hali ikoje ndani ya ICU katika hospitali hii mjini Mumbai. Tutasikia pia kutoka kwa walimu wa shule binafsi nchini Tanzania kuhusiana na athari za janga la korona katika kazi yao. Hujambo na karibu katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, ikikuletea dakika 30 za habari, maelezo na uchambuzi. Jina langu ni Salim Kikeke nikiwa hapa London. Idadi ya maambukizi ya virusi vya korona inazidi kuongezeka. Mpaka sasa kuna wagonjwa zaidi ya milioni 9.2 duniani kote. Kuna karibu vifo 470,000 Amerika ya Kusini na Caribbean, huku idadi hiyo ikizidi kuongezeka. Wataalamu wa afya wanasema kasi ya maambukizi bado haijafika kwenye kilele chake kwenye nchi nyingi, huku vifo zaidi ya 100,000 vikitokea katika eneo hilo, Brazil ikiongoza. Hata hivyo, rais wa nchi hiyo Jair Bolsonaro anaendelea kupuuza janga hili. Amerika ya Kusini imekuwa ikitangaza maambukizi mapya kila siku, zaidi kuliko hata Marekani na Ulaya, ingawa maambukizi yanaongezeka pia upande wa kusini na magharibi mwa Marekani. Arizona ni moja ya majimbo yanayoshuhudia hali ya ongezeko hilo. Hata hivyo, jana akiwa ziarani katika jimbo hilo, Rais Donald Trump amesema ukuta aliojenga upande wa kusini wa nchi hiyo umefanikiwa kuzuia virusi vya korona licha ya kuwa maambukizi Marekani yanaendelea kuongezeka. Kwingineko, India imeshuhudia wimbi kubwa la maambukizi huku idadi kubwa ya vifo ikitangazwa jana katika saa 24. Lakini licha ya hali hiyo, mamlaka mjini Delhi zimekataa kurejesha masharti ya kuepusha maambukizi zaidi. Hata hivyo, mamlaka hizo zimetangaza kupima kila familia katika wiki mbili zijazo. Tutaitazama India kwa karibu zaidi muda mfupi ujao. Wakati huo huo, shirika la afya duniani limeonya kuwa kasi ya maambukizi inazidi kuongezeka. Hata hivyo, mkuu wa shirika hilo Tedros Ghebreyesus amesema nchi zote za Afrika sasa zimetengeneza maabara zenye uwezo wa kupima virusi hivyo. Barani humo kuna takriban wagonjwa 325,000 waliothibitishwa, watu 8,500 wamepoteza maisha. Katika hatua nyingine, shirika moja la misaada limeonya kuwa maambukizi miongoni mwa wanawake hayatangazwi katika mataifa kadhaa. Shirika hilo International Rescue Committee linahofia kuwa wanawake nchini Somalia, Yemen na Afghanistan hawapimwi. Limesema nchi hizo zina asilimia 70 ya maambukizi kwa wanaume, tofauti na ilivyo duniani kote ambayo ni asilimia 51. Shirika hilo limesema takwimu hizo zinashangaza kwa sababu wanawake ndio wanafanya shughuli nyingi zaidi za kiuchumi na za kijamii. Naam, tukienda sasa India, nchi hiyo ina zaidi ya wagonjwa 400,000. Hii ni idadi ya 4 kwa ukubwa duniani. Mji wa Mumbai ndio umeathirika zaidi. Mpaka sasa kuna wagonjwa karibu 70,000. Vitanda vya ziada vimewekwa, lakini hospitali za mji huo bado zimelemewa na wagonjwa. BBC imepata fursa ya kuingia katika chumba cha wagonjwa mahututi ICU katika hospitali ya serikali ya kumbukumbu ya Mfalme Edward katikati ya jiji la Mumbai. Saluma Kasim anatueleza zaidi.
Sauti za kupumua. Mji wa Mumbai una karibu maambukizi 70,000 ya virusi vya korona. Baadhi yao wanatibiwa hapa katika hospitali hii ya Mfalme Edward, moja ya hospitali kuu za mji huu zinazosimamiwa na serikali. Tumepata fursa ya nadra kuingia katika chumba cha wagonjwa mahututi.
This is called as donning area.
Dr. Smriti Vajpayee Tiwari anatuongoza. Amefanya kazi hapa kwa kipindi cha miaka 10, lakini kipindi cha miezi 3 iliyopita imekuwa migumu zaidi.
Enough tighter? Okay. We have to think and act on critical patients critically.
Lazima tufikirie na kuchukua hatua haraka kwa wagonjwa mahututi.
So you can imagine it is a very big challenge.
Hebu fikiria, ni changamoto kubwa.
Mentally, physically, it is very tiring and it plays a lot of toll on the body.
Kiakili na kiwiliwili, inakuchosha sana.
Hiki ni kituo cha wagonjwa mahututi wa COVID-19 Mumbai. Madaktari wanasema asilimia 15 hadi 20 ya wagonjwa wa COVID wanahitaji vitanda vya dharura. Kuna asilimia 15 ya wagonjwa walio na dalili mbaya zaidi. Angalia, chumba kiko kimya kabisa. Kwa vile jamaa ya wagonjwa hawa hawawezi kuja kuangalia kwa vile wao wako katika karantini.
Hivyo unawaona hapa ni madaktari tu pekee.
Parents patients के relatives नहीं रहते हैं यहाँ पे।
Familia za wagonjwa hawawezi kuja hapa na hata hawajui hali ya wagonjwa wao ziko vipi, hasa ndani ya chumba cha wagonjwa mahututi. Jambo hili huwatia dhiki wao wagonjwa na pia sisi, kwa sababu tunakutana na wagonjwa kila siku na tumekuwa ni watu pekee wa kuwasiliana nao.
Lakini sio wagonjwa pekee wenye virusi.
Obesity.
Dr. Vajpayee na familia yake watu 9 wote waliambukizwa, lakini hawakuambukizwa vibaya sana, hivyo walipona. Madaktari wengi wamejitahidi kukabiliana na hali. Katika upande mwingine wa hospitali hakuna wafanyakazi wa kutosha.
Since last several hours, there is no staff nurse in this ward. Only 3 residents.
Tangu saa kadhaa zilizopita hakuna wauguzi katika wodi hii. Hata sijui nifanye nini. Siwezi kufanya lolote na siwezi kuwaacha watu wakifariki mbele ya macho yangu.
I am feeling helpless right now. I can't do anything. I can't let person dying.
Wafanyakazi wa ziada wameletwa ili kuwasaidia madaktari tangu picha ya video kutolewa hadharani. Lakini mkuu wao anasema hali kama hii imeenea katika hospitali za serikali kama hizi.
जेव्हा तुम्ही म्हणाल गर्दी आहे, एका कॉटवर 2 जण आहेत, तर ही परिस्थिती साधारण प्रायव्हेट हॉस्पिटलमधल्या कॉरिडॉरमध्ये सुद्धा
Unaposema hospitali ina wagonjwa wengi na kuwa kitanda kimoja wanalala wagonjwa wawili, hali kama hii utaipata kwenye hospitali binafsi.
KEM रुग्णालय, Sion रुग्णालयामध्ये जे हिंदुजाच्या कॉरिडॉरमध्ये वेटिंग आहेत रात्रभर, त्यांनासुद्धा आम्ही जागा उपलब्ध करून दिलेली आहे.
Tumewalaza wagonjwa wote waliokosa vitanda kwenye hospitali binafsi.
असं नाही की, कारण KEM हे असं रुग्णालय आहे की जिथे आम्ही सांगतो तुम्ही या आमच्याकडे.
Hii ni hospitali ambayo hairudishi wagonjwa.
Majira ya mvua ndio yanaanza Mumbai, na hii inamaanisha kwamba hivi sasa wafanyakazi wa afya wanakabiliwa na changamoto mbili: kutibu magonjwa ya kuambukiza ya msimu huu kama vile malaria, na hivi sasa ndio kukabiliana na virusi vya korona. Suluma Kasim, BBC.
Na ukitaka maelezo zaidi kuhusu taarifa hii unaweza kupata moja kwa moja kupitia simu yako ya mkononi kupitia tovuti yetu bbc.com/Swahili. Na tuangazie sasa taarifa nyingine zinazogonga vichwa mbalimbali vya habari duniani kwa wakati huu. Shirika la Fedha Duniani limesema janga la corona linaathiri uchumi wa dunia kuliko ilivyobashiriwa awali. IMF inabashiri sasa kuwa uchumi utasinyaa kwa karibu 5%, 2% chini ya ubashiri wa mwezi Aprili. Hii inamaanisha dola trilioni 3 zitayeyuka katika kipindi cha miaka miwili ijayo na kuathiri idadi kubwa ya ajira. Mamlaka nchini Zambia zinasema waziri wa afya wa nchi hiyo Chitalu Chilufya amekamatwa na kushtakiwa kwa madai ya kutumia fedha za wizi kununua nyumba. Tume ya kupambana na rushwa imesema iligundua mwezi uliopita kuwa bwana Chilufya alipata fedha ghafla. Ameachiliwa kwa dhamana na taarifa zinasema amerejea bungeni. Polisi nchini Iran zinasema wamekamata watu watatu kwa tuhuma za kutaka kuuza watoto wawili kupitia mtandao wa kijamii wa Instagram. Mkuu wa polisi wa Tehran amesema mmoja wa watoto hao alikuwa na umri wa siku 20. Watoto hao walikuwa tayari wameuzwa awali na walikuwa wakiuzwa tena kwa hadi dola 2500. Mmoja waliokamatwa amesema ni dalali tu kwa sababu hana kazi na alihitaji kupata fedha. Na polisi nchini Tanzania wamemkamata kiongozi wa chama kimoja cha upinzani wakati akikutana na wafuasi wake. Zitto Kabwe ambaye ni kiongozi wa chama cha ACT Wazalendo anashikiliwa na mamlaka bila sababu yoyote iliyotolewa, na hiyo ni kwa mujibu wa katibu mkuu wa chama hicho. Hivi karibuni mwanasiasa huyo alikutwa na hatia ya uchochezi na kupewa hukumu ya kutotoa matamshi yoyote ya uchochezi kwa muda wa mwaka mmoja. Tanzania inafanya uchaguzi wake mkuu mwaka huu. Mwandishi wetu Sammy Awami amekuwa akifuatilia taarifa hii na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja kutoka Dar es Salaam, Tanzania. Sami, Zitto tunaambiwa ameachiwa kwa dhamana, sio?
Naam, hizo ndizo habari mpya sana tulizonazo hivi sasa. Ameachiwa kwa dhamana, lakini watatakiwa yeye pamoja na viongozi wengine kuripoti katika kituo cha polisi cha Lindi tena tarehe 1 mwezi wa 7. Hiyo ndio kama vile takwa pekee ambalo lililoambatanishwa na dhamana yao. Hapo awali tunajua kwamba walikuwa wanashtaka la kufanya maandamano bila kibali cha polisi, lakini kwa mujibu sasa wa chama chake ACT Wazalendo anasema kwamba hivi sasa anakabiliwa kwa shtaka la kujaribu kama vile kufanya uchochezi, kama vile shtaka la kujaribu kuvunja amani. Kwa hivyo tarehe 1 mwezi wa 7 atarejea tena katika kituo cha polisi huko Lindi kwa ajili ya mahojiano zaidi tena.
Naam, Sami, kabla sijakuacha uende, kuna taarifa kutoka Tanzania kwamba kuna Tanzania imepata bilionea mwingine mpya kabisa.
Naam, Salim, tumepata bilionea mpya kabisa anatoka Simanjiro. Unafahamu mara nyingi tunapata taarifa mbaya tu kuhusiana na wachimba madini wadogo wadogo, lakini leo hii kumekuwa na taarifa njema kabisa. Sasa nilizungumza mapema na Bwana Laizer, nikamuuliza vipi, anajisikiaje? Akasema kwa kweli kesho kutakuwa na sherehe kubwa, watachinja ng'ombe angalau mmoja, halafu marafiki pamoja na ndugu pia watajumuika kwa ajili ya kusherehekea mapato haya makubwa kabisa. Lakini baada ya sherehe sasa alinieleza pia mipango yake na namna ambavyo anapanga kutumia fedha hizi nyingi kabisa ambazo amezipata. Huyu hapa tumsikie mwenyewe Bwana Laizer.
Mipango yangu ni ninafikiria nataka kujenga shopping mall, nataka nijenge na shule kwa ajili ya kunufaisha umma pia na mpango hiyo. Hiyo shule najengea karibu na nyumbani. Kuna watu maskini wako karibu na nyumbani ambayo hawana uwezo wa kwenda kupeleka watoto shule. Nataka niwajengee shule kwa ajili ya kusaidia ili ionekane kwamba mtu wao amepata hela, amepata faida kama hiyo ni kula na watu.
Sauti ya bilionia mpya kabisa nchini Tanzania, Saniniu Laizer huyo ambaye amepata madini ya Tanzanite dola milioni 3 takriban baada ya kupata mawe hayo mawili makubwa kabisa kule porini. Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Mimi ni Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC. Uko nami Salim Kikeke. Baada ya miezi mitatu ya kufungiwa, waziri mkuu wa Uingereza ametangaza kulegeza masharti makali yaliyowekwa hapo awali. Kama sehemu ya hatua hiyo, sheria ya kukaa umbali wa mita 2 kati ya mtu na mtu imepunguzwa hadi umbali wa mita 1 tu pale inapobidi. Lakini baadhi ya jumuiya za wanasayansi wana wasiwasi kuhusu hatua hizi. Taarifa hii inaangazia sayansi iliyotumika kufikia uamuzi huu na hatua gani zinaweza kuchukuliwa kupunguza uwezekano wa maambukizi, kama inavyosimuliwa na Zawadi Machibya.
Kukaa salama mbali na maambukizi ya virusi si tu suala la kukaa mbali mtu na mwenzake, pia inahusu ni muda mrefu kiasi gani unatumia kukaa karibu na watu wengine. Kwa hiyo swali ni unawezaje kuidhibiti hatari? Wanasayansi bado hawajui ni virusi kiasi gani mtu anaweza kuvipokea ili awe ameambukizwa. Kwa hiyo si kwamba sasa moja kwa moja uko hatarini ukiwa mbali kwa mita 1 na kwamba usalama kabisa ukiwa umbali wa mita 2. Kwa utafiti wa sasa hakuna jibu la moja kwa moja kuhusu hilo. Lakini washauri wa serikali ya Uingereza wamesema wazi kwamba ikiwa watakuwa karibu karibu, kuna mambo kadhaa ya kuyatilia makini. Kwanza ni kuhakikisha kuna uingizaji mzuri wa hewa safi kuyeyusha virusi. Ikiwa mtu aliyeambukizwa atakohoa, kiyoyozi kinaweza kuzungusha hewa yenye maambukizi. Hata kama itakuwa ni kufungua madirisha ili kuingiza hewa safi, itasaidia kuleta mzunguko wa hewa. Vipi kuhusu maduka makubwa ya bidhaa? Kuna mnyororo mkubwa wa watu waliopewa kazi ya kutafiti mzunguko wa hewa. Maeneo kadhaa ya njia za kupita pembeni yanaweza kuwa ya hatari zaidi kuliko mengine.
There's some simple things that we can do.
Nadhani kuna njia ambazo tunaweza kuzitumia kwa usalama za kuwaweka watu karibu zaidi ya mita 2 katika njia ya kisayansi iliyokubaliwa ambayo inamfaa kila mtu.
I think that there are ways that we can very safely start putting people closer than 2 meters in a validated scientific way, which keeps everybody safe.
Nyingine ni haja ya kuwa na masharti makali ya usafi wa mikono, usafi wa sakafu, viambaza na meza ni muhimu zaidi. Mtu aliyeambukizwa anaweza kugusa na kuambukiza kwa urahisi vitu, kisha watu wengine wakavigusa pia. Katika baadhi ya viambaza, vitu kama meza, mfano plastiki na vyuma, virusi vinaweza kukaa muda mrefu hadi kwa saa 72. Kwa hiyo wataalamu wanawezaje kusalia salama?
When I go shopping, I am on the lookout.
Ninapokwenda kununua vitu, ninakuwa makini kutazama.
Are they doing simple things like cleaning the surfaces?
Je, wanafanya mambo rahisi kama mfano kusafisha sakafu, viambaza na meza na vishikio vya matoroli ya kubebea bidhaa?
Are they cleaning the handles of the shopping trolleys? Are they cleaning on a regular basis? Is there an adequate amount of fresh air being supplied to the environment in which I am in?
Je, kuna mzunguko wa hewa safi na ya kutosha katika mazingira niliyopo, ikiwa watu wanakaa umbali unaotakiwa?
And then finally, are people staying a reasonable distance apart?
Na ikiwa watu wako karibu, vifaa vinavyozuia watu vinaweza kuzuia virusi visisambae. Skrini za plastiki zimewekwa katika nchi nyingi wakati maduka yanapofunguliwa tena. Na kufunika nyuso unaweza kusaidia ikiwa watu wanaambukizwa bila kujua. Baadhi ya wanasayansi wanaamini kuwa hatua sahihi za kukaa umbali wa mita 2 zinaweza kulegezwa. Lakini wengine wana wasiwasi.
As soon as you drop it to 1 meters and at the same time open up restaurants, pubs, those are two places where people are very unlikely to wear masks, and where, again, the 1 meter rule is likely to slip out.
Tukipunguza hadi mita 1 na wakati huo huo kufungua mikahawa, mabaa hayo ni maeneo mawili ambayo watu ni mara chache sana watavaa barakoa na kwingine tena masharti ya mita 1 hayatazingatiwa.
Na ishara ya hatari inayokuja ni Ujerumani mfano. Mlipuko katika kiwanda cha kutengeneza nyama umesababisha watu 300,000 kurejeshwa tena kwenye aina ya kufungiwa ndani.
Hata katika nchi yenye viwango vya chini vya maambukizi kuliko Uingereza, virusi bado viko huko. Zawadi Machibya, BBC.
Na uchumi wa Lebanon unaporomoka huku sarafu ya nchi hiyo ikipoteza 70% ya thamani yake katika kipindi cha miezi 6 iliyopita. Mtikisiko huu umezidi kuwa na athari kutokana na watu kujifungia ndani kutokana na janga la korona. Sasa familia nyingi zenye uwezo wa wastani hawana uwezo tena wa kuwalipa wasaidizi wao wa ndani. Hii imewaacha wengi kwenye ufukara na wakitelekezwa kutafuta namna ya kujikimu wenyewe. Zuhra Yunus anatusimulia zaidi.
Haya ni matokeo ya msukosuko wa uchumi Lebanon, ambapo wafanyakazi ambao ni wahamiaji wanatelekezwa mitaani kwa sababu waajiri wao wa Kilebnan hawahitaji tena. Sehemu ambayo simu ya mkononi mara nyingi ndiyo mwokozi pekee. Mtu huyu anamshusha msaidizi wa ndani mwenye asili ya Ethiopia. Lakini angalia hali inavyobadilika. Anashika bastola yake. Na hapa kuna mfanyakazi mwingine anashushwa. Wanaharakati wa kutetea haki za binadamu wanauita huu utumwa mamboleo. Kwa baadhi ya wafanyakazi imezidi kipimo. Tuliambiwa takriban wasaidizi wa nyumbani 6 walioachwa hapa wakisumbuliwa na maradhi ya akili. Lomi amekuwa akifanya kazi Lebanon kwa muda mwaka mmoja na nusu.
እንደ ቆሻሻ ላይ አመጥተህ እንደ ቆሻሻ እኛ የመጣነው ሀገራችን በግድ ሀገራችን መመለስ አለብን እና ቆሻሻ ላይ አላመጣችም እሷ መጀመሪያ ማለት ነው።
Anasema amerushiliwa mbali kama takataka. Lomi anasema hajalipwa mshahara wake kwa miezi 4, lakini sasa hajali tena. Anataka tu kurejea nyumbani.
አሁን ላይ ብትጥለን ምንድን ነው እሱ?
Tigist ni mfagizi kutoka Ethiopia. Akimaliza kazi huelekea ubalozini kusaidia kazi nyingine.
يعني أني بده يسافروا، بس إنه إذا على سكر الطريق لازم بيكدوها للبيت.
Wanawake wote hawa wanataka kusafiri, lakini kwa sasa uwanja wa ndege umefungwa. Wanatakiwa wabaki kwenye nyumba wanazofanya kazi.
في هون embassy، في شركات يعني ولا كتير حرام.
Ubalozi uko tu hapa, wanahifadhi.
Wafanyakazi wengi sasa wameondoshwa kutoka ubalozini. Serikali ya Lebanon inasema inafanya kila iwezalo ukizingatia na mtikisiko wa uchumi nchini humo.
When we know there is a numbers of Ethiopian worker near to the embassy, our minister takes the initiative and coordinate directly with the consul of Ethiopia and with the general security, and we send this worker at the hotel for 2 days, and after we send it to a shelter.
Tunapojua kuna wafanyikazi kutoka Ethiopia karibu na ubalozi, waziri wetu anafanya jitihada na kupanga moja kwa moja na ubalozi mdogo wa Ethiopia na usalama, na tunampeleka mfanyikazi huyo hotelini kwa siku 2. Baada ya hapo tunawapeleka kwenye hifadhi.
Nchi nyingi sasa hivi zinakabiliwa na mtihani wa ubaguzi wa rangi. Huko Lebanon, wafanyakazi ambao ni wahamiaji wanatelekezwa hadharani na hawajui lini au iwapo watakaa warejee nyumbani. Zuhra Yunus, BBC.
Hii ni Dira ya Dunia kutoka hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Karibu tena katika Dira ya Dunia hapa London. Uko nami Salim Kikeke. Walimu wa shule binafsi nchini Tanzania wamelalamika kuhusu maslahi yao kufuatia janga la korona lililosababisha shule kufungwa. Wakati shule zikifungwa mwezi huu, walimu hao wanadai kuwa mikataba yao ilisitishwa wakati huo na wengine kupewa likizo bila malipo bila ridhaa zao. Kwa mujibu wa chama cha walimu wa shule binafsi, kuna shule zaidi ya 2000 za aina hiyo nchini humo. Julius Mabula ni katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule binafsi nchini Tanzania na tunaungana naye hivi sasa moja kwa moja kutoka jiji la Mwanza. Karibu sana Bwana Mabula. Janga la korona limeathiri sekta nyingi duniani kote. Mlipata kufikia makubaliano yoyote na waajiri wenu juu ya kukabiliana na haya yaliyojitokeza?
Kwanza ninakushukuru sana Bwana Salim Kikeke kunikaribisha studio za BBC London. Kimsingi kwamba hatukuweza kupata mwafaka wote ule juu ya hili janga la corona tangu lilipoingia nchini Tanzania kunako tarehe 15 mwezi Machi mpaka leo hii, walimu kundi kubwa zaidi ya walimu 89,475 wameishi maisha magumu sana huku mtaani wakiwa hawana uwezo wa kumudu maisha kwa sababu mishahara yao ilisitishwa.
Na mishahara ilivyositishwa, wakati mnazungumza na waajiri wenu, waliwapa sababu gani au njia nyingine mbadala?
Sababu kuu ya waajiri ilikuwa ni kwamba mashule yamefungwa na wao wanategemea ada na wanafunzi walikuwa wako majumbani kwao. Kwa hiyo source au main income ya shule ilikuwa ni ada. Kwa hiyo walisema kwamba sisi hatuna uwezekano wowote wa kuweza kuwalipeni mishahara. Kwa hiyo hapakuwa na ufumbuzi wowote ule ambao uliofanyika, japokuwa kuna baadhi ya shule chache ambazo zilimudu Kuendelea kuwastiri walimu ni shule chache mno, chache ambazo zikasema hata 0.0% haziwezi kufika.
Na kuna uwezekano sasa wa kulipa mishahara kwa sababu shule zimefunguliwa na wanafunzi wanatakiwa walipe ada zao, sio?
Sasa uwezekano huo bado haujaeleweka kwa sababu nature ya hizi shule hapa nchini Tanzania, nature yake ni kwamba hata kabla ya corona kuna baadhi ya shule ambazo ni wasumbufu wa mishahara. Kuna wale ambao wanadai mishahara ya miaka miwili, wanadai mishahara mwaka mmoja, miezi mitano, miezi sita. Kwa hiyo sisi hatujawa na hakika yote ile, hata kama watafungua shule, ukizingatia bado kuna mvutano kati ya wazazi na wamiliki wa shule, ulipaji wa ada. Wamiliki wanaomba ada zilipwe ambazo zilikuwa wanafunzi ambao walikuwa likizo, wanaomba kama hizo ada zilipwe ili wakalipe mishahara ya walimu. Sasa sisi hilo kidogo bado hatujaliamini, kwa sababu yatabaki ni mazungumzo baina ya mwajiri na mwalimu, ambayo mazungumzo hayo hayana nguvu. Sisi cha msingi na kubwa ni kwamba katika hili lazima serikali ingie kati.
Sasa serikali ingilie kati vipi wakati mikataba yenu nyinyi katika sekta binafsi mnavyoingia na mna maslahi mazuri pengine kuliko hata walimu katika shule za serikali, na mnapoingia katika mikataba hiyo huwa hamuihusishi serikali?
Na ukweli ni kwamba serikali ndio baba wa raia yote wa nchi yote ile. Kwa hiyo serikali yani ndo mlezi wa kila raia kwenye taifa lolote ile. Sasa ukizingatia mikataba na masuala ya kisheria, na bahati mbaya huku kwetu huku hicho kinachoita mikataba sio mikataba ile inayosemwa kama kiuhalisia, kimsingi au kifupi ni masharti ya mwajiri. Kwa hiyo serikali ndio wasimamizi wa hizi wa haya maslahi ya wafanyakazi aidha wa umma au wa binafsi, kwa sababu kuna chombo kinaitwa ni Wizara ya Kazi na Ajira. Hawa ndio wadau wakubwa bora wanalinda haki na maslahi ya wafanyakazi wote wale, yani sekta yoyote ile. Sasa tuna haja ya kusema hivyo kwa sababu tunaamini serikali wakiweka mkono malipo haya yatafanyika, lakini wakiwaachiwa wamiliki peke yao na kipindi hiki wamekaa muda mrefu bila kupokea pesa, watapokea hela za wanafunzi, watapokea miradi mingine na kuendelea kuwakopa walimu, au walimu hawatapata stahiki zao kwa haraka. Kwa hiyo swala hili ndiposa lizungumzwe na liwekwe kwa mujibu wa makubaliano ya kimaandishi, na sio tu kwamba tukirudi mashuleni tutalipa mishahara hiyo kidogo haijakaa sawa.
Naam. Julius Mabula, katibu mkuu wa chama cha walimu wa shule binafsi nchini Tanzania, asante sana kwa kuzungumza nasi na tunaomba radhi kidogo kama kulikuwa na matatizo pale katika ya mawasiliano na jiji la Mwanza. Naam, kabla ya kumaliza matangazo haya, idadi ya maambukizi ya virusi vya korona inazidi kuongezeka. Mpaka sasa kuna wagonjwa zaidi ya milioni 9.2 duniani kote. Kuna karibu vifo 470,000 Amerika ya Kusini, huku idadi hiyo ikizidi kuongezeka. Na India ina wagonjwa 400,000, na hii imeifanya nchi hiyo kuwa ya 4 kuwa na wagonjwa wengi duniani. Naam, na mpaka hapo tumefika mwisho wa Dira ya Dunia usiku huu wa leo. Usikose kuungana nasi tena kesho muda na wakati kama huu. Kwa niaba ya wote waliofanikisha matangazo haya, jina langu ni Salim Kikeke na watakieni usiku mwema. Alamsiki.